Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online. Ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Lukamba, ROMMYJONS na Diamond Platnumz. Jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa msanii Diamond Platnumz na watu wengi walimuishi, ikiwemo Lukamba alimuishi ambaye alikuwa ni bosi wake wa zamani, ambapo sasa hivi Lukamba anajitegemea kama yeye kama yeye. Lakini bana ROMMYJONS amekuja na kutusanua siri nzito ya Lukamba, kilichomtoa WCB, kilichomtoa kwa Diamond Platnumz ambaye ni mdogo wake, baada tu ya kuposti posti hii Lukamba ambayo ilikuwa ni picha yake yeye akiwa na bosi wake wa zamani Diamond Platnumz bana. Ikumbukwe Lukamba alikuwa ni photography wa Diamond Platnumz, lakini Lukamba alivyoposti picha hii alikuja akaanza kuandika maneno haya hapa, tunukuu kutoka kwa Lukamba. Alisema ya kwamba Mwenyezi Mungu akupe kila utakalo bro, wadogo zako tunakuombea mema kila siku. Shukrani sana bro kwa kila jema ulionifanyia. Akaweka emoji za kumshukuru. Utabaki moyoni hadi nitakapoondoka kwenye hii dunia. Utabaki moyoni hadi nitakapoondoka kwenye hii dunia. Nakupenda sana Diamond Platnumz. Enjoy your day Lion. Enjoy your day Lion bana. Hayo ilikuwa ni maneno ya Lukamba ambayo ilikuwa na muishi Diamond Platnumz. Lakini ROMMYJONS bana alikuja na kukomenti kwenye ukurasa huu wa Lukamba na kusema ya kwamba umepewa aliteza tu umekimbia nalo. Umepewa aliteza tu umekimbia nalo bana. Akimaanisha bana Lukamba alipewa aliteza tu akakimbia nalo, ndo kisa kilichomtoa usafini pale. Lakini Lukamba alikuja na kumjibu hivi, majibishano yalianza hapo. Alikuja akamjibu hivi, akamtaji ROMMYJONS, sijui ungekuwa Diamond wewe ingekuweje? Sijui ingekuwa Diamond wewe ingekuweje? Akaweka emoji za kumnyoshia mikono. Mungu fundi, Mungu fundi jamani, Mwenyezi Mungu ni fundi jamani. Lakini Diamond Platnumz ambaye alikuwa ni mdogo wake na ROMMYJONS, na alikuja kukomenti katika ukurasa huo wa Romy, katika ukurasa huo wa Lukamba na kusema kwamba mpiga video maarufu zaidi wa kizazi hiki, mpiga video maarufu wa kizazi hiki. Lakini ROMMYJONS bana alikuja na kujibu ya kwamba tag Diamond Platnumz na kusema kwamba hana ufotografu wowote tena ndugu yangu, hana ufotografu wowote tena ndugu yangu, akaweka emoji za kulia. Lakini Lukamba bana alikuja na kumjibu. Majibishano yalikuwa ni makali sana. Alisema kwamba tag ROMMYJONS akiweka emoji za kucheka akasema kwamba mchawi wa familia roho imekuuma kweli, mchawi wa familia roho imekuuma kweli bana. Lakini ROMMYJONS bana naye alikuja akasema kwamba sio utakalo ni utakalo. Lakini Lukamba nani Juma Lokole alikuja akanyosha mikono na kusema nice. Juma Lokole huyu alikuja akasema nice bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba huyu ROMMYJONS alikuja akajibu na kusema kwamba kakimbia na aliteza kaka, hajafukuzwa huyu. Huyu, hayo ni maneno ya ROMMYJONS, kakimbia na aliteza kaka, hajafukuzwa huyu jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba utanyoka tu, utanyoka tu, hii ndo bongo na huyo ndo Mungu wenu. Utanyoka tu, hii ndo bongo na huyo ndo Mungu wenu. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, yule kipenzi cha bosi amechoka, yule kipenzi cha bosi amechomoka, yule kipenzi cha bosi amechomoka, na mimi nimechomoka. I say hiyo ngoma uliona bro. Hiyo ngoma uliiona bro. Yule kipenzi cha bosi amechomoka na mimi nimechomoka. I say hiyo ngoma uliiona bro. Lakini huyu hapa alikuja akaweka komenti yake na kusema kwamba kila atakalo, akaweka emoji za fire. Lakini huyu hapa Biggie akamwekea emoji za fire. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba mtu na bosi wake, eti mtu na bosi wake bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba happy birthday Chibu. Lakini huyu hapa alikuja akasema respect sana Lukamba, respect sana Lukamba bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio utakalo ni utakalo. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba utakalo ndo nini tena jamani? Utakalo ndo nini tena jamani? Lakini huyu hapo alikuja akasema kwamba unajipendekeza eh? Unajipendekeza eh? Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba jamani, mbona watu mliotoka WCB mna Mnampenda sana DIAMOND, yani mpo tofauti na mawazo yangu da. Jamani, mbona watu mliotoka WCB mnampenda sana DIAMOND, yani mpo tofauti na mawazo yangu da. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba safi sana, kumbuka fadhila. Safi sana, kumbuka fadhila. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba ukubwa sana, ukubwa sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema respect bro. Lakini huyu hapa unyama sana. Lakini huyu hapa alikuja akasema more life. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba asa haya maneno yanatoka wapi? Asa haya maneno yanatoka wapi jamani? Lakini huyu hapa happy birthday him. Watu wamekuja wakaweka komenti zao kwenye posti hii ambayo aliposti LUKAMBA ya kumuishi bosi wake wa zamani DIAMOND Platnumz na kusema ukweli wake, anakubali jitihada zake ambazo alimsaidia enzi zile bana, amerespect na kurudisha fadhila bana. Lakini majibishano yalikuwa ni makali kati ya yeye na kaka wa bosi wake wa zamani ambaye ni ROMMYJONS. Na kusiweka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.